Amepishana na mpira na hatimaye amecheza ndivyo sivyo. Baraka Mtui, kimewaka, kimewaka, kimewaka. Joto limepanda. Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa habari, jana waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mmoja ni mlinzi wa kati wa Gor Mahia na mwingine ni kiungo mshambuliaji wa Azam FC, manahodha hao wawili.
Matokeo ikiwa ni bila kwa bila, si Kenya wala Zanzibar.
Hii ndio foul ambayo ilitokea baada ya kucheza ndivyo sivyo Baraka Mtui. Ndio anaruhusiwa kucheza mpira huu. Faisal, pasi nzuri kwa Zanzibar Mabad. Foul, watasema weka hapa, elekeza kule Kenya. Wachezaji wa Kenya wameenda kumzonga mwamuzi. Ni mechi ambayo ilitarajiwa kwamba ingekuwa na hisia kali. Sasa ameonyesha kadi nyekundu kwa Abdu Omar. Abdu Omar ameonyeshwa kadi nyekundu ambaye alikuja katika uwekaji wa jiwe la msingi marekebisho ya uwanja wa Gombani. Hii ni foul ambayo ilichezwa baada ya kuamuliwa. Wachezaji wengi wa Kenya wakaonekana kutoridhia. Hilika anawatoa kina Faisal Salum ambao wanaendelea kumsihi Abdu Omar atoke nje. Yeye anawaondosha na kuambia kwamba wasogee pembeni. Mwamuzi alionyesha kadi ya njano kwa Abdu Omar na kisha baadaye kumuonyesha kadi nyekundu kutokana na kile ambacho amekifanya katika tukio hili. Mwamuzi amesema mpira usianze kabla yeye hajaruhusu. Sasa nakwenda kuoneshwa kadi ya njano kwa Faisal Salum. Aliambiwa asianze mpira kabla mwamuzi hajaruhusu.
Ya kwanza alafu
Akalala. Jaribu kuweka mpira mmoja ndani huku sasa Sakari anakwenda chini, mwamuzi asema ni kona. Dakika 15. Swedi Juma wako anakwenda nje, ni goal kick. Crispine Rambo, pasi moja ya kupenyeza kwa Boniface Muchiri. Muchiri offside. Ilipigwa pasi ambayo mwamuzi msaidizi nambari 2 akasema.